Mada ya mwaka huu ya siku ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu duniani inaonyesha umuhimu wa kusikiliza na kujifunza kutoka kwa waathirika wa usafirishaji haramu. Walionusurika ni washikadau wakuu katika vita dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Wanalo jukumu muhimu katika kuanzisha hatua madhubuti za kuzuia uhalifu huu, kutambua na kuokoa waathirika na kuwasaidia katika harakati za kuondokeana na hali hiyo. Je, Afrika imefikia wapi katika kukomesha hali hii? Nilizungumza na wakili Edwin Mugambila, mwenyekiti wa mtandao wa kudhibiti biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu nchini Tanzania, na kwanza nilimuuliza kuhusu hili limeenea kiasi kipi.
Tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu ni kosa la jinai ambalo lipo kwa mujibu wa sheria za kimataifa na za kitaifa. Kwa huko Afrika, tatizo hili hujitokeza katika sura mbalimbali. Sura ya kwanza ni katika utumwa wa kingono, yani sexual slavery. Tuna sex workers wengi sana huko Afrika. Jambo la pili ni kutumikishwa katika kazi za ndani, yani domestic servitude. Jambo lingine ni kutumikishwa katika migodi, watoto wadogo, kutumikishwa katika sekta ya ombaomba na kadhalika. So kwa Afrika sana sana maeneo yanayoongoza ni katika soko la ngono pamoja na kazi za ndani, yani domestic servitude.
Na je, tatizo ni kubwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa kwa sababu biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara ya tatu kwa faida duniani, ikitanguliwa na biashara ya madawa ya kulevya pamoja na biashara ya usafirishaji wa silaha haramu. Inasadikika kuwa watu milioni 7.8 duniani wanaishi katika hali ya utumwa mamboleo ambayo ni hali ya usafirishaji haramu wa binadamu, na katika milioni 7.8 asilimia 8 wanatoka katika nchi za Kiafrika. Kwa Tanzania kati ya Januari 2015 mpaka 2020 tulikuwa tuna kesi 30 za usafirishaji haramu wa binadamu. Mwaka 2020 kufikia Juni tulikuwa na kesi 24 ambazo zimepelekwa mahakamani.